Biblia inasema Musa anawaambia anaandika anasema, ndipo Bwana akamwambia akasema, mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Sema amina, sema amina. Huyu ni Musa anasema ya kwamba walikuwa wanazunguka, Mungu akawaambia mlivyozunguka yatosha, sasa geukeni. Sema amina. Sema amina. Mungu alibariki neno lake mchana wa leo. Sema amina tena. Nimekuja niseme na wewe mkazi wa hili eneo, nimekuja niseme na unayesikia hii habari. Mungu ameona unavyozunguka na pombe, Mungu ameona unavyozunguka na sigara, Mungu ameona unavyozunguka na umalaya, Mungu ameona unavyozunguka na wanaume wa watu, Mungu ameona unavyozunguka na wake za watu, Mungu ameona unavyozunguka na vibenteni. Anasema umezunguka nao wanaume, sasa yatosha, sasa yatosha. Umeroga biashara za wenzio, sasa yatosha, sasa yatosha. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Zungumze na mtu mmoja ambaye pombe imekuzungusha. Nimekuja nizungumze na mtu mmoja ambaye bangi imekuzungusha. Nimekuja nizungumze na mtu mmoja ambaye pombe imekuzungusha. Umekuwa mlevi mpaka mzazi wako hakufurahii. Umekuwa mlevi mpaka watoto wako hakufurahii. Umekuwa mlevi mpaka jamii haikufurahii. Biblia inasema ulivyozunguka na huo ulevi, ni mchana wa kugeuka, kuacha dhambi zako, kuacha matendo yako. Haleluya, haleluya. Hakuna mzazi anayeenda leba kwenda kuzaa mlevi. Hakuna mama yeyote anayeenda leba kuzaa kahaba. Hakuna mama yeyote anayeenda leba kuzaa mchawi. Imekuwaje umekuwa mshirikina? Imekuwaje umekuwa mlevi? Umekuwa kahaba? Imekuwaje umekuwa unaroga? Imekuwaje unaendea waganga? Ni kwamba umepotea. Leo Injili nasema geuka. Mchana wa leo tunakuambia geuka, uache matendo yako, uache dhambi yako. Yesu yuko tayari kubadilisha maisha yako. Yesu yuko tayari kubadilisha moyo wako. Haleluya, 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 haleluya. Ninasema na mtu ambaye hata ukipiga simu nyumbani kwenu wanasema ongea wewe kichaa, maana wanajua umekuwa mvuta bangi. Kaka zako hawakutaki tena, wazazi wako wanachukia matendo yako, wazazi wako wanachukia ulevi wako. Nataka nikwambie, naongea na mtu ambaye pombe ulizokunywa pengine ungekuwa umenunua bati, ungekuwa umeishia kupoteza fedha katika ulevi, umeishia kupoteza fedha katika kulala na wanawake, umeishia kupoteza fedha katika uvutaji bangi. Unajua ya kwamba wewe ni sharobaro, unalala na wanawake, unasema nina nyota ya pisikari. Nataka nikwambie hiyo ni nyota ya ukimwi, hiyo ni nyota ya ukimwi, ni ukimwi unakutafuta. Iko siku utalazwa hospitali, lakini kabla habari mbaya hazijaja kwenye maisha yako, habari mbaya za mwathirika, habari mbaya za kahaba, habari mbaya za kupigwa mawe ukiwa unaiba, Yesu ametutuma tukuletea habari njema, habari za badiliko, habari za matengenezo, habari za kubadilishwa. Na mchana wa leo tumekuja tukwambie, geuka, geuka, umgeukie Mungu wako, geuka, uigeukie Injili, na uwezi kwenda kwa Mungu. Biblia inasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Manake yote anataka kugeuka na amgeukie Mungu ni lazima muamini Yesu. Sema amina, amina. Sema amina, sema amina. Yesu amekuona Unayezunguka na dini, unang'ang'ana mimi nina dini yangu, unang'ang'ana mimi nina dhehebu langu. Hata sisi tulikuwa tuna dini, dini zetu zilikuwa maarufu kuliko za kwako, dini zetu zilikuwa nzuri kuliko za kwako. Lakini tulipojua kweli ya kwamba dini ni njia ya mwanadamu wala si njia ya Mungu, na njia ya Mungu ni wokovu. Wokovu ni njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Na mchana wa leo tumekuletea habari za wokovu, ya kwamba Mungu anakutafuta kama Adamu alivyojificha, Mungu akaenda kumtafuta. Mchana wa leo Mungu amekuona umejificha ukiuza vitunguu, umejifuta ukisubiri ukalewe, umejificha unatafuta pesa ili ukaonge. Anakuambia mwanangu, rudi.
Mungu hajakuweka, hajakuokoa bure, hajakuokoa unyamaze, amekuokoa ili ulete wengine kwa Yesu, ili ulete wengine kwa Yesu.
It's 11:38 a.m.
Na kazi hii hainaga kwenda darasani. Kama unasema kwenda darasani, Mungu atakuja kumwinua yule mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria hakutumia injili ngumu sana, alienda tu mjini akasema, jamani, twendeni mkamuone aliyeniambia mambo yangu yote. Njooni mkamuone aliyeniambia mambo yangu yote. Wakristo nyakati za leo tumekuwa wazito, tumekuwa wagumu. Sijajua ni aibu, sijajua ni kitu gani kinachotuzuia tusubiri injili. Kuna watu wanaenda,
It's 11:25 a.m.
kuna wengine wanakata tamaa, kuna wengine wanaona ni mzigo kuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna dakika chache sana za kuzungumza kipindi hiki cha neno la Mungu, ni kuamsha moyo wa mtu, lakini pia kuona umuhimu namna gani inakupasa kuihubiri injili kama mwamini. Baba Askofu amekuwa akisema kanisa lisilohubiri injili au mwamini asiyehubiri injili au aliyeokoka asiyehubiri injili, yeye amekuwa akisema huyu amekufa. Kanisa lisilohubiri injili limefanyeje? Limekufa. Mkristo aliyeokoka usipohubiri injili, wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio ilikuwa kauli yake siku zote, mara zote anaposimama lazima ayaseme maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa linalohubiri injili ndilo kanisa liko hai. Na hata nyakati za leo ukitaka kulipima kanisa ambalo liko hai, ni kanisa pekee ambalo linaweza kuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisilohubiri injili ndani yake limekufa, halina uhai. Kazi moja kubwa tulioachiwa kama kanisa au kama watoto wa Mungu ni sisi kuihubiri injili. Siku moja nikasema tulikuwa na uwezo wa kuokoka na Yesu akatuchukua tukaenda mbinguni, lakini Yesu ametuokoa na ametuacha hapa hapa duniani. Kwa nini ametuacha? Ili tuweze kuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yeremia ile 47 mstari wa 7. Biblia inasema, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo juu ya Ashkeloni na juu ya pwani? Ndipo alipoyamuru hayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Narudia tena, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Na hapa hajasema ametupa. Biblia anasema utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Maana yake ni mtu mmoja mmoja. Na Yeremia alisema yeye kama yeye kwamba nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo. Swali hili unaweza agizo. Hebu jisemee mwenyewe, jihubirie mwenyewe, mwambie mimi Neema nawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Unaweza kuzungumza, unaweza kusema, nataka useme, nisikie ukisema, ninawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo?
Tena, unawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Yeremia anasema nawezaje kutulia? Nawezaje kulala? Nawezaje kurelaksi? Nawezaje mbinguni na duniani? Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anasema enendeni kwenye ile Mathayo 28 pale 18 pale chini, anasema enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Anasema nawezaje kutulia ikiwa nimepewa agizo? Unawezaje kutulia mwana wa Mungu ikiwa umepewa agizo? Tumepewa agizo. Agizo kuu tulilopewa ni kuhubiri Injili, ni kuwafanya mataifa wawe wanafunzi wake, ni kuwafanya mataifa wawe wanafunzi wake. Hilo ndilo agizo ambalo tumepewa kama wana wa Mungu tuliookoka. Hiyo ndio kazi pekee, hiyo ndio agizo kuu ambalo nimeachiwa, ambalo umeachiwa kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakitelekeza agizo la Yesu. Na hata wakati mwingine tunafanya hii huduma, tunaonekana kama tunafanya huduma ya dhehebu fulani. Hii sio huduma ya dhehebu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio huduma ya dini fulani. Hii sio huduma ya mtu fulani. Tunafanya huduma ya Yesu mwenyewe. Tunatekeleza agizo la Yesu mwenyewe. Kama mwamini umesimama hapa, hautekelezi agizo la dini yako, hautekelezi agizo la dhehebu lako, hautekelezi agizo la mchungaji wako, unatekeleza agizo la Yesu mwenyewe aliyesema, nimewapa, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Anasema enendeni sasa, nendeni sasa mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Uwezo wa kuwafanya mataifa uko mikononi mwetu. Bwana ameachilia kwenye mikono yetu. Unawezaje kutulia wakati wengine wametulia? Acha World Wide Vision Day, sisi tunyanyuke tukamhubiri Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu amekuwa hapa, Bwana amekuamini, Bwana amekuamini, Bwana amekuchagua, na alipokuchagua alijua kabisa wewe unaweza kupatikana katika kuhubiri Injili. Haukuja kwa akili zako, haukuipenda hii huduma kwa akili zako. Mungu alihusika. Asiwepo mtu akutupunguzia nini mwendo, Injili itahubiriwa tu. Haleluya, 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 haleluya. Ili sio agizo la mtu, ni agizo la Yesu mwenyewe. Na hatutakuja kumwona Yesu kwenye macho ya nyama. Amen. Hatutakuja kumwona Yesu akisimama akisema nendeni mkawafanye mataifa. Yeye ametuachia neno. Kuna mahali kwenye Biblia anasema mnanitaje Bwana Bwana ikiwa hamyatendi ni waamruyo. Tunamwitaje Bwana Bwana ikiwa hatuyatendi anayotuamuru? Yeremia aliamriwa kwenda Shikoni, aliamriwa kwenda pwani. Anasema nawezaje kutulia? Moyo wa kila mmoja ukifika mahali ukisema nawezaje kutulia, oh, mtatupunguzia hata mzigo, hata sisi tuna, hata mratibu wetu, hata katibu wetu analala usiku na mchana, ajue kwamba ni nani na nani atatokea. Kila mmoja atakaposikia kwamba kipyanga kimelia, hii ni kifuru, hata subiri kusukumwa. Kila mmoja atasimama kwa nafasi yake, kwa sababu anajua hili ni agizo, hili ni agizo. Kanisa, nimesimama kukwambia, oh, hili ni agizo kutoka kwa Yesu mwenyewe. Hili ni agizo kutoka kwa mkuu mwenyewe, kuhani mkuu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Yeye aliyetufanya Sisi kuwa wanafunzi, na ndio huyo ametuachia hilo agizo. Lazima moyo wa kila mmoja ufike mahali useme, nawezaje kutulia ikiwa nimepewa agizo? Na Yeremia hajasema tumepewa, amesema nimepewa agizo. Kanisa umepewa agizo. Nikizungumza kanisa, ni mtu mmoja ni kanisa, ni watu wawili ni kanisa, ni watu watatu ni kanisa. Wewe ni kanisa, umepewa agizo. Mimi ni kanisa, nimepewa agizo. Kanisa umepewa agizo. Injili lazima ihubiriwe kwa kila kiumbe duniani, hata kama kuna watu watainuka kutuvunja moyo, hata kama kuna watu watainuka kutukatisha tamaa, asiwepo mtu wa kutuzimisha, asiwepo mtu wa kuturudisha nyuma, asiwepo mtu wa kutukatisha tamaa, kwa sababu tumepewa agizo, kwa sababu nimepewa agizo, kwa sababu umepewa agizo.
Huku ili tuweze kuonekana wote. Si ndio? Ushirikiano ni kitu cha muhimu sana.
Kwenye kitambaa anahitajika watu warefu tu hapo. Hata mkikaa kichwa muonekane.
Piga picha. Mimi sasa upige picha
Mnakimbilia mjipange.
Watu wanapiga picha unatusubiria tusubiri kwa mkono. Karatasi yenyewe zina Yuni. Yelena. Alafu tunamaliza, tunapiga picha. Sio lazima wewe, sio lazima sisi vitambaa na hivi tulivyoshika.
Okay, sawa. Okay.
Yesu, tunasema asante kwa ajili ya wakati mwingine na wasaa mzuri ambao Mungu tunaenda kutoka kuhubiri neno lako. Roho Mtakatifu ukawe juu ya kila mmoja katika kila maneno utakayokwenda kuyatamka, kila mtaa na kila kona utakazokwenda kupita mabarabarani.
Utatuliaje wakati wa muda wa yai kutoka umekwisha kufika? Yule kuku hapa ukimfanya nini? Atapiga kelele, na yai likitoka anapiga kelele, unadhania amezaa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje leo mtu mmoja ukimhubiria akaokoka? Kama mbingu, Biblia inasema mbingu itanyamaza kwa ajili ya mtu mmoja. Wewe je, na wewe unatakiwa uwe vipi?
Yuko Mungu.
It's 11:49 a.m.
Yale mambo, mambo unaweza, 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 Yesu unaweza, oh, unaweza, weza kutenda yale mambo, mambo unaweza zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo. Oh, unaweza kufanya. Oh, unaweza, ye. Unaweza, weza. Yesu unaweza, unaweza yale mambo, oh mambo Kabila, watu wa kila lugha, tunakuruhusu Mabibo kwa jina la Yesu, tunakuruhusu Sahara, kila mahali ambapo tutakanyaga, kila mahali ambapo tutakwenda, kila njia ambazo Bwana tutapita, tunapeleka nguvu zako, tunapeleka nguvu zako, rikoseketerebo moto na damu ya Yesu, kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Sante Yesu.
Ya tarehe. Wako wapi makombora?
Wapi hao hawa? Makombora.
Habari njema za Yesu zinazogeuza kutoka hapa Shiane Karibu na Church Mabibo Sahara.
Hizi ni habari zinazokupa uhakika wa maisha yako ukiwa duniani na ukienda mbinguni. Sema amina tena. Sema amen.
Amina.
Sisi ni kanisa la Harvest Army International Church. Tunapatikana uwanja wa Sahara, uwanja wa Sahara, bonde la Baraka. Ukifika kwenye uwanja wa Sahara, ukiangalia upande wa juu naliona kanisa. Ibada zetu ni Jumanne saa 10 mpaka saa 12, Alhamisi saa 10 mpaka saa 12, Ijumaa tuna ibada ya mkesha kuanzia saa 1 mpaka saa 6, na siku ya Jumapili, siku ya kesho, tutakuwa na ibada nzuri kuanzia saa 3 mpaka saa 7 kamili. Tunakukaribisha sana, njoo utue mizigo yako, njoo urudishe mahusiano yako pamoja na Mungu, njoo Mungu auishe maisha yako, njoo Mungu abadilishe maisha yako. Haleluya, haleluya. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu bado inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa inapepea.
15.
Ndio.
It's 1:45 p.m.
Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni Yesu mwenyewe anasema kwamba wakati umefika, tubuni na kuiamini Injili. Sikilizeni niwaambie, hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za uharibifu. Unasikia mambo ya ajabu ajabu, lakini Yesu awezaye mambo yote, mwenye mamlaka mbinguni na duniani, akasema wakati umefika, tubuni na kuiamini Injili. Unapoiamini Injili, maana ni habari njema za ufalme wa Mungu za kweli zinazoishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, habari hizi naomba usikie kidogo tu, wala sijaja kupotezea muda. Hapana, ni wakati umefika. Ndio unasikia masuala ya ushoga, unasikia kuna vitambaa, Unasikia kuna mganga sijui mgawa nini, unasikia manabii wa uongo mbalimbali watamalaki katika habari za uongo. Sikiliza nikwambie, Yesu anakuambia hao ni mapando asiyoyapanda baba yangu lazima yang'olewe kwa jina la Yesu. Jina ni moja tu, anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Yesu anaweza kuponya, Yesu anaweza kufanya mambo mbalimbali. Unaweza uko mahali hapa umechoka kabisa, umechakaa, unafanya mambo mengi, habari haziendi, maisha hayaendi, kila siku unatoka unakwenda kutafuta pesa, lakini cha maana hakuna. Kazi ni ndogo tu. Yesu ashakwambia wakati umekaribia. Wakati umekaribia na ufalme wa Mungu ushakaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Ukishaiamini Injili, ukimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndugu yangu, unakwenda kufanikiwa. Siku ya leo nikwambie, tumekuja kutangaza habari njema. Habari hizi ukizipokea na ukimpokea Yesu, kwako hakuna chuma ulete, kwako hakuna njaa, kwa hiyo hakuna uzinzi, hakuna ukahaba, hakuna umalaya, hakuna jambo lolote baya litakalofanyika kwenye maisha yako. Wewe kazi yako ndogo tu kusogea viwanja hiki, kumwamini Yesu mahali hapa. Tukitamka maachilio, mbingu zitaitika, maana tunajua tunachokizungumza. Yuko Mungu awezaye mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndugu zangu wanaonisikiliza, ni nyakati zimefika. Nyakati hizi ni za mwisho. Vita haviishi, vurugu haziishi. Mara unasikia kule Marekani moto wa nyika umewaka. Sikilizeni niwaambie, huyo ni Mungu anatuonyesha wakati umefika. Moto unawaka angani, haijulikani unatokea wapi, wanagera ndege zao. Sikiliza ndugu yangu, kazi ni moja tu, kuamini Yesu Kristo. Kutakuwa hakuna moto wa nyika wala moto wa kwenye tambarare. Ngoja nikuambie, maana usipompokea Yesu leo, kumbuka nyakati za mwisho, siku utakapokufa utakwenda na nani? Utakwenda peke yako, sio na mke wako, wala sio mtoto wako, wala sio majumba yako, wala sio magari yako, utakwenda mwenyewe. Kumbuka nikwambie ndugu yangu mpendwa, kuna maisha ya milele, ya raha ya milele na maisha ya moto wa milele. Kwa hiyo utaamua pande zako mbili, kwenda kwenye maisha ya milele au kwenda kwenye maisha ya moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule mbinguni kuna mambo mawili tu, kuna maisha ya milele, raha ya milele, na kuna maisha ya motoni, maumivu motoni. Yaani ukifa hujampokea Yesu, ukifa na mizambi yako na migongo yako, kuvuta bangi kwako na mihilizi yako, utateseka hapa na mbinguni ni moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari hizi kwa uhakika, maana ni kweli ya Mungu.
Majembe ya Bwana, kazi ya Injili. Twende, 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 twende.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema kitabu cha Mambo ya Walawi, amina, sura ile ya 2 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema Musa anawaambia, anaandika anasema, ndipo Bwana akamwambia akasema, mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazini.
It's 2:04 p.m. It's 2:04 p.m.
Sema amina, sema amina. Huyu ni Musa anasema ya kwamba walikuwa wanazunguka, Mungu akawaambia mlivyozunguka yatosha, sasa geukeni. Sema amina. Sema amina. Mungu alibariki neno lake mchana wa leo.
Sema amina tena. Nimekuja niseme na wewe mkazi wa hili eneo, nimekuja niseme na unayesikia hii habari. Mungu ameona unavyozunguka na pombe, Mungu ameona unavyozunguka na sigara, Mungu ameona unavyozunguka na umalaya, Mungu ameona unavyozunguka na wanaume wa watu, Mungu ameona unavyozunguka na wake za watu, Mungu ameona unavyozunguka na vibenteni. Anasema umezunguka nao wanaume, sasa yatosha, sasa yatosha. Umeroga biashara za wenzio, sasa yatosha, sasa yatosha. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Zungumze na mtu mmoja ambaye pombe imekuzungusha. Nimekuja nizungumze na mtu mmoja ambaye bangi imekuzungusha. Nimekuja nizungumze na mtu mmoja ambaye pombe imekuzungusha. Umekuwa mlevi mpaka mzazi wako hakufurahii. Umekuwa mlevi mpaka watoto wako hakufurahii. Umekuwa mlevi mpaka jamii haikufurahii. Biblia inasema ulivyozunguka na huo ulevi, ni mchana wa kugeuka, kuacha dhambi zako, kuacha matendo yako. Haleluya, haleluya. Hakuna mzazi anayeenda leba kwenda kuzaa mlevi. Hakuna mama yeyote anayeenda leba kuzaa kahaba. Hakuna mama yeyote anayeenda leba kuzaa mchawi. Imekuwaje umekuwa mshirikina? Imekuwaje umekuwa mlevi? Umekuwa kahaba? Imekuwaje umekuwa unaloga? Imekuwaje unaendea waganga? Ni kwamba umepotea. Leo Injili nasema geuka. Mchana wa leo tunakuambia geuka, uache matendo yako, uache dhambi yako. Yesu yuko tayari kubadilisha maisha yako. Yesu yuko tayari kubadilisha moyo wako. Haleluya, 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 haleluya. Ninasema na mtu ambaye hata ukipiga simu nyumbani kwenu wanasema ongea wewe kichaa, maana wanajua umekuwa mvuta bangi. Kaka zako hawakutaki tena, wazazi wako wanachukia matendo yako, wazazi wako wanachukia ulevi wako. Nataka nikwambie, naongea na mtu ambaye pombe ulizokunywa pengine ungekuwa umenunua bati, ungekuwa umeishia kupoteza fedha katika ulevi, umeishia kupoteza fedha katika kulala na wanawake, umeishia kupoteza fedha katika uvutaji bangi. Unajua ya kwamba wewe ni sharobaro, unalala na wanawake, unasema nina nyota ya pisikari. Nataka nikwambie hiyo ni nyota ya ukimwi, hiyo ni nyota ya ukimwi, ni ukimwi unakutafuta. Iko siku utalazwa hospitali, lakini kabla habari mbaya hazijaja kwenye maisha yako, habari mbaya za mwathirika, habari mbaya za kahaba, habari mbaya za kupigwa mawe ukiwa unaiba, Yesu ametutuma tukuletea habari njema, habari za badiliko, habari za matengenezo, habari za kubadilishwa. Na mchana wa leo tumekuja tukwambie, geuka, geuka, umgeukie Mungu wako, geuka, uigeukie Injili, na uwezi kwenda kwa Mungu. Biblia inasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Manake yote anataka kugeuka na amgeukie Mungu ni lazima muamini Yesu. Sema amina, amina. Sema amina, sema amina. Yesu amekuona unayezunguka na dini, unang'ang'ana, mimi nina dini yangu, unang'ang'ana, mimi nina dhehebu langu. Hata sisi tulikuwa tuna dini, dini zetu zilikuwa maarufu kuliko za kwako, dini zetu zilikuwa nzuri kuliko za kwako, lakini tulipojua kweli ya kwamba dini ni njia ya mwanadamu wala si njia ya Mungu, na njia ya Mungu ni wokovu. Wokovu ni njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Na mchana wa leo tumekuletea habari za wokovu ya kwamba Mungu anakutafuta Kama Adamu alivyojificha, Mungu akaenda kumtafuta. Mchana wa leo Mungu amekuona umejificha ukiuza vitunguu, umejifuta ukisubiri ukalewe, umejificha unatafuta pesa ili ukaonge. Anakuambia mwanangu, rudi. Baba ulishindwa, dhambi ilijaribu ikashindwa, wanawake walijaribu kumwangusha walishindwa, lakini unaamini kiongozi wa dini ambaye mwanamke wa kwanza alilala naye akatamani na wa pili, akatamani na watatu, akakwambia na wewe hadi watano. Tuna habari za Yesu ambaye ukimwamini akikaa ndani yako, kushinda uasherati ni jambo la kawaida, kushinda pombe ni jambo la kawaida. Ni heri umwamini Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa iliyofanyika Mabibo. Tumemwona Mungu akiokoa na Mungu akiponya. Tunamshukuru Mungu kwa mavuno yaliyopatikana ni watu 25, watu 20 ni Wakristo na watu 5 ni Waislamu. Tunashukuru kwa kazi kubwa. Niwashukuru wainjilisti wote, niwashukuru Baba Askofu Apostle Shalom pamoja na familia yako. Niwashukuru watu wote. Mungu awabariki. Kazi yenu ni njema. Mungu atawalipa msipozimia moyo. Mungu awabariki sana.
Mnaoona hapa ni zaidi ya watu 50 ambao hawakukatishwa tamaa na shetani. Haleluya. Kuna sehemu shetani alitaka kupiga chenga asubuhi, lakini shetani tunamsangazia kwamba aliyeanzisha kazi njema hii ni yeye atakayeitimiliza. Hivyo makamanda asiwepo wa kuvunjika moyo. Haleluya, haleluya. Kilichofanyika leo ndicho Mungu alichokikusudia. Hatukwenda kifuru, lakini kazi ya Mungu imefanyika. Haleluya, haleluya. Ni maombi yangu tushikamane. Ni maombi yangu usimwache Mungu aliyekuita. Hii kazi ina thawabu, na tunayemfanyia kazi yeye ana ujira wetu. Haleluya. Sisi tumeajiriwa na yeye, ametuagiza asiwepo wa kukata tamaa. Mungu awabariki sana sana. Cha mno tuendelee kuombeana. Askofu Boniface, Baba, Mungu akubariki, umetutia moyo. Mama Apostle Shalom na familia, sisi ni wana WWVD. Kuna watu waliotoka Kigamboni, Kibaha wako mahali hapa, watu kutoka kule Golani, Mabibo. Kundi ni kubwa kama mnavyoona, na sisi tunamwambia Bwana asituache wala asitupungukie. Aliyetuita ni mwaminifu, na tutaendelea kuifanya kazi hii kwa ujasiri. Mungu wa mbingu na nchi awalinde huko mliko, na Mungu awatendee yaliyo mema. May God bless you.